Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu. Ongeza sauti, wengine hawakujui. Nani unaitwa?
Naitwa Stella Damiani. Namshukuru Mungu nimejifungua mtoto wa kiume, nimejifungua salama.
Mtoto wa kiume. Na macho yalikuwa hayaoni, sasa mbona ushuhudii kwamba ni wewe ndio mwenye mke bwana?
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu ameniheshimisha, nimepata mke mwema, mke ambaye ni mzuri kuliko wote.
Acha kabisa.
Najua hamjawahi kuona mke wangu, mke wangu. Tumevuka milima na mabonde, sehemu tulipotoka yeye anajua. Huyu nimeoa nikiwa na miaka 17. Mke wangu nikiwa na miaka 17.
Amina.
Mimi nyumbani natoka Kaliwa, mimi ni mgeni wa Kaliwa, niko nyumbani kwetu ni Kaliwa, lakini nilikuja huku kufuata vipimo. Kwa kweli na miaka 2 wala sitembei wala siinuki, nakuta naleta mauti, lakini Mungu ni mwema, kwa kweli ameniongoza, nikasema kwamba bora nitafute na ile kanisa wanayoombea, niende katika maombi. Mungu anazidi kutenda miujiza ndani ya mwili wangu. Na Jumapili nilikuwa hapa, kwa kweli hata kibali nikileta nikakiweka hapa, nilimpa mzee wa kanisa. Kwa hiyo kwa kweli namshukuru Mungu, naona mwili wangu unaendelea kuwa vizuri kwa kweli, na Mungu awabariki kwa hili.
Kabisa.
Yesu asifiwe kanisa. Nawasalimia kwa jina la Yesu. Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kunipigania. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya mauti inakuwa inanifuatilia mara kwa mara, mara magari ya roho wanalazimisha kunigonga na kuniua na kunipeleka makaburini.
Kwa nini wanataka kukugonga?
Sitakufa bali nitaishi, kwa sababu nahitaji kuyatangaza matendo yake makuu, maana amenifufua, amenitengeneza. Nilikuwa nimeoza, kanipa operation, kaniponya, kanitibu. Leo hii adui hawezi kunitoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na napenda kuwatangazia wachawi wote waache uchawi, wajisalimishe kwa Bwana Yesu, maana Yesu ndio kila kitu, na wala hawawezi juu ya jina la Yesu. Na natamka leo hivi, waache kuloga watoto wa Mungu, maana tumechaguliwa kwa kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ilikuwa ni Jumamosi, nimelala nikawa naona niko sehemu ya makaburi, hata sielewi. Nikaamka, Mungu akawa ameniamsha, nikaomba, nikabatilisha, nikatangua. Lakini nilipofika Jumatatu nikasikia king'ola kwa mtu mmoja aliyekuwa anasemekana kwamba yeye ni mganga wa kienyeji, sijui ni mchawi. Nikagundua kumbe alikuwa ananilazimisha mimi waniokoe. Sitakufa bali nitaishi, nitaendelea kumtukuza Mungu popote nitakapokuwa, nitakapokuwa nimelala, nitakapotembea, nitakapokuwa nafanya shughuli zote, nitamtukuza Mungu. Sitakufa bali nitaishi. Bwana Yesu asifiwe. Baba Mungu aendelee kukutunza.
Amina.
Amina.
Mimi napenda kumshukuru.
Sogea mbele kidogo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi napenda kumshukuru Mungu. Nilienda hospitali, nilikuwa namwaga maji, sina uchungu, lakini nikampigia baba simu, ilikuwa siku ya Alhamisi. Kwanza akanifokea sana. Akasema nina wageni unanisumbua, unataka nini? Nikamwambia baba niombee, niko leba lakini sina uchungu. Baba akaniombea pale pale nikajifungua. Kwa hiyo namshukuru Mungu nilijifungua salama.
Nani alikufokea? Ukome.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Margaret Michael, natoka Nyasura. Mimi namshukuru Mungu, nilikuwa mgonjwa wiki 2, lakini baada nilipoenda hospitalini government nikaambiwa nifanyiwe operation, lakini niliona nije kwa mtu wa Mungu, nikamwambia Jumatatu, akaniombea. Niliporudi nyumbani ule ugonjwa ukafutika, nikawa mzima. Mungu awabariki sana baba.
Mimi kwa majina naitwa Angelina Ernesti, nimetokea kijiji kinachoitwa Kalenge. Siwezi kama wote mnaweza, wilaya ya Biharamulo.
Wilaya ya Biharamulo.
Mimi nilikuwa na matatizo muda mrefu, nikienda kupimwa wananiambia nina uvimbe tumboni, mara nina maupele kwenye kizazi.
Alikuwa na upele kwenye kizazi.
Baadaye namshukuru dada yangu Farabiana, ndio akawa amenipa ushauri alipokuwa amekuja kule nyumbani, akasema dada, usihangaike, twende huku, kuna mtu ambaye anaombea na baadaye utapona. Namshukuru sana Mungu kwa muda huo nilipoanza maombi, kweli nilihangaika sana, lakini mpaka sasa hivi
Na ulikuwa unachoma sindano, vidonge.
sindano nilidungwa sana hadi nikafikia nikafanyiwa operation ndogo hapo Kajiribi, nilifikapo hapo nani Kahama. Basi baadaye niliporudi nyumbani matatizo yangu yaliendelea hivyo hivyo, lakini kwa sasa namshukuru Mungu, kwa sasa najisikia ni kama nimepona pona. Na namshukuru Mungu, kesho natarajia kurudi nyumbani kwetu. Baba Askofu azidi kuniombea niweze kufika nyumbani.
Ah, sio Mwenyezi Mungu, nguvu za Mungu aliye hai katika jina la Yesu. Katangaze jina la Yesu kule aliyekuponya. Sawa. Watakomaje wachawi?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mimi naitwa Ana Musa. Bwana asifiwe sana.
Hawakusikii bwana, sogea hapa mbele bibi usiende. Weka maiki vizuri kama unavyoimba.
Bwana asifiwe.
Ehe.
Nawasalimia katika jina la Yesu. Ninamshukuru Mungu. Sasa zamani nilikuwa mimi niko tu, nilikuwa sina Roho Mtakatifu. Sasa hivi Roho Mtakatifu ananiongoza, nimeokoka naona.
Sasa hivi zamani ulikuwa unachanganya changanya kidogo.
Bwana asifiwe sana. Yaani zamani nilikuwa nilikuwa natuyanga tu.
Na
Sasa hivi naenda kwa akili ya Mungu anaoniongoza. Bwana asifiwe sana.
hasira zimeisha.
Sina hasira mimi.
Sasa hivi amepona.
Sina hasira.